Kocha Welo, niseme kwamba mnaweza kushinda ushindi wa bao 1-0, inatoa matumaini katika ligi la Primus League Burundi, licha kwa kwamba ni mechi ya kirafiki ya kwanza ambayo mnaicheza na ushindi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi, tumemaliza salama na hakuna mwenye alipata majeruhi. Ni kwamba naweza nikasema ndo msimu unaanza, umeona, ndo msimu unaanza, tumefanya mechi ya mazoezi. Ni kwamba tumeshinda, lakini naweza nikasema bado kuna mapungufu mengi. Tunaenda kujitahidi kuona kama haya mapungufu ambayo yamepatikana tutaweza tukayakosoa. Ila naweza nikasema ni mechi ya mazoezi, ni mechi ya mazoezi ili kuona kiwango cha wachezaji wetu kimefikia wapi yani.
Na mwaka huu mmetangaza kwamba timu ya Inter Star itakuwa tofauti na Inter Star mwaka jana, ambapo mwaka huu Welo amebezi sana kwa vijana. Tuseme kwamba ni mmoja mwa mbinu ya mfumo wa kisasa wa kubezi sana na vijana.
Unajua dunia nzima mpira ni vijana, umeona? Mpira ni vijana kwa sababu unajua kijana ana uwezo wa kupanda na kushuka. Umeona? Ni kwamba hauwezi kuchukua timu nzima ikawa na vijana watupu, hapana. Lazima uchange hata vijana na watu wazima, kama unajua pamekuwa kama watu wanne watano walikuwa watu wazima. Umeona? Kila timu inapenda ichanganye. Umeona? Tuna vijana na tuna watu wazima. Ni kwamba alafu kingine unasema kwamba mwaka huu, unajua bwana, mimi nadhani nikasema kama ninavyosema kila siku, kusema eti timu itakuwa ni tofauti, hapana. Unaweza ukategemea ikawa tofauti, lakini ndio ikaja ikaribika moja kwa moja. Ila ni kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu malengo ambayo tuliokuwa nayo atuwekee, atusaidie tuyafikie.
Lakini timu ya Inter Star chini ya Welo mwaka jana niseme kwamba mmeweza kufikia nusu fainali, licha kwa kwamba mkuelekea katika fainali ya kombe la Rais. Mwaka huu licha kwa kwamba bado mapema, malengo ambayo mmejipa nyinyi Inter Star ni yapi?
Mimi nadhani nikasema haya malengo ambayo kila mtu, unajua kila mwenyewe kwenye michuano ya ligi na michuano ya kombe la Rais, kila mmoja ni kwamba yupo na malengo ya kuchukua kombe. Alafu unajua siku ya siku ni kwamba timu ambayo inachukua kombe ni moja. Umeona, hazichukui zote. Kwa hiyo sisi tupo miongoni mwa timu ambazo zinatafuta hilo kombe, lakini sijasema kwamba tumepania mwaka huu tulichukua. Ila tunamwomba Mwenyezi Mungu akitupa uhai wake na atufikishe ili na sisi tufanikishe tuwe miongoni ambao watakuwa kwenye malengo ya kuchukua kombe.
Lakini kocha Welo ni mmoja makocha ambao wameshanyakua makombe mbalimbali akiwa kama mchezaji na akiwa kama kocha.
Ni kweli unajua miaka ni tofauti. Ni kweli tumechukua kombe, tuko wacheza mpira mpaka tumekuwa walimu wa mpira, tumechukua makombe. Na mimi kama mimi huwaga naumiza kichwa katika maisha kwa sababu napenda niwe nabeba kombe. Umeona? Lakini kila mmoja unaweza ukawa unapangilia uje utafute kombe, lakini kombe linakataa. Kwa hiyo ila nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kubwa, tutombe uzima kwa inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapambana hadi mwisho yani.
Siku zinazokisha tumeona mmeweka kikosi cha wachezaji ambao mtaweza kutumia mwaka huu, tukawa tumemwona beki wenu ambaye ni Confident. Leo hii inasemekana kwamba iko timu katika timu ya Muzinga. Tatizo nini?
Unajua ile listi ambayo tulitoa ni kwamba ni wachezaji ambao wako na mikataba na Inter Star. Ni wachezaji ambao walikuwa na mikataba na yeye Confida, na yeye alikuwa na mikataba na timu. Umeona? Ila unajua mambo ya mpira na mambo marefu. Unajua kuna mtu ambaye alimleta kwenye timu. Umeona? Kwa hiyo amemrubuni kumtoa kwetu kumpeleka Muzinga. Umeona? Ila nasema sheria ya mpira ni nyepesi na shirika la mpira lipo pale kwa sababu ya kutatua matatizo ya. Ila nakwambia mimi ninao mkataba na ukitaka nitakuonyesha mkataba Confida tunao wa Inter Star. Kwa hiyo tuko sisi tuko kwenye mpira tuna fair, hatuna roho mbaya. Ila kama wao watataka kuja kuturudishia pesa yetu, wala hatutaki faida. Haturudishie pesa yetu, ataenda tena, kuna tatizo lolote.
Na tumeona kijana kama vile Fabrice amerudi, au ndo tayari mbinu zimeshaanza za kuweza kuirithi nafasi ya Confida.
Unajua Confida ni mchezaji mzuri, lakini mimi nadhani nikasema kutokana na habari za chini ya kapeti, maana unajua kwenye maneno kuna maneno mengi. Labda competition ina, unajua kuna watu ni wakimya lakini wanaogopa kushindana. Ila mchezaji mzuri ni yule ambaye anakubali mapema. Sio kwa sababu ameleta masenta half yani wanne ndio unakimbia. Pambana mtoto wa kiume, mimi na imani. Na mimi nilikuwa na imani kama ni mchezaji mzuri. Sababu unajua mabeki ambao mimi nimenunua ni wachezaji wana uwezo wa kucheza mbili, wana uwezo wa kucheza tatu, wana uwezo wa kucheza katikati. Kwa hiyo mimi namtakia tu maisha mema, kama amependa kule hamna tatizo, ila tunasubiri shirika la mpira litatuambia wapi ataelekea.
Mwaka jana tumekuwa tumeona kwamba Mbirizi alikuwa kucheza katika timu ya Inter Stars. Leo tumemwona katika mechi hii. Tutarajie kwamba Mbirizi ataweza kuonekana katika ligi mwaka huu?
Ni kwamba mwaka jana Mbirizi hakucheza, umeona hakucheza mwaka jana.
Ila mpaka sasa hivi tuko kwenye process zake. Mimi nina imani kwa uwezo wa Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu atokee pesi. Penye tumefikia ni hatua kubwa, ila sijasema kwamba 100% atacheza, ila process ambayo tunayo tunabakia kipengele, yani kipengele kidogo tu tumalizie ili ajiunge na wengine. Ila mimi na imani mpaka sasa hivi tuko naye.
Papley vipi? Mbona tumeona kuvaa kuweza kucheza, kuweza kuonekana uwanjani na tumemwona yuko nje ya uwanja.
Papley ni kwamba ni mchezaji wa Inter Star na yeye ana mkataba na Inter Star, umeona? Mpaka sasa ni mchezaji wa Inter Star na ndio maana umemwona amekuja kwenye benchi kusalimia wachezaji wenzake. Unajua ni kijana ambaye amejionea mwaka huu hii raundi ya pili first retour kajionesha, na mpaka sasa tunaongea Papley kapata vilabu vingi. Umeona, na sisi kama sisi hatuwezi kumzuia mchezaji kapata timu. Ni kwamba muda wote Papley, mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza akaenda kujiunga nchi jirani. Kwa sababu nchi jirani watu wako, unajua wanatoa hela nzuri kushinda kwetu nyumbani. Kwa hiyo tunamridhia wallahi, tena tuna matatizo, yende akatafute ni maisha, ni maisha haya.
Kama sisi ni nchi gani?
Unajua kuna, naweza nikasema kuna nchi mbili, ile yenye ina asilimia kubwa ni Tanzania. Umeona Rwanda na wenyewe kwenye harakati hizo, lakini yenye ina 80% ya kumchukua Papley ni Tanzania.
Asante sana.
Asante.
Na ukitizama.